Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana, yalikuwa mazuri, nitakacho anipatie. Huyo ndio mtu asiwe rafiki yako, awe mtumwa wako. Pesa awe mtumwa wako. Huyo mtu usimwamini, usiamini pesa. Mimi nawafundisha kutoka moyoni mwangu. Nilikwambia ukiwa na pesa marafiki zako wawe masikini, maana matajiri ukiishiwa watakuacha, utaanguka kwa kishindo. Masikini akikupenda na kupenda, uwe nazo usiwe nazo, sababu hata ukifilisika atakumbuka huyu mtu alipokuwa nazo tulikuwa pamoja. Let me tell you one thing, ndugu yangu, niliposhikwa marafiki waliokuwa nazo tuliokuwa tunapigana nao simu, hakuna mtu alikubali kupokea simu yangu. Wale niliowaona jela na sel ni watu wa bodaboda waliokodisha lawyers. Juzi nikitoka nikapata wengine, Pastor, kuna mwenzetu ako hapa ameshikwa. Nashukuru Mungu umetoka. Kuna mwenzetu hapa. Nikamwambia, oh, sisi ni wale wale, chukueni hii 10,000. Wakaniambia tumemtoa, lakini tuko na shida nyingine. Tunajuana hivyo. Wewe unazo fedha, yeye anayo roho, muishi pamoja. Lakini ukishirikiana na matajiri, ole wako. Siku ile auctioneers watakuja, piga simu uone. Hakujui, hakujui. Hii injili nitahubiri siku zote, hakujui. Saidia.